Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo. Hii ni channel yako pendelevu TV Online, Kuna Nini News. Kuna Nini News inakuletea habari mbalimbali zinazojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zile za kanda kama vile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 11 mwaka huu wa 2024. Nini tunakuandalia leo asubuhi? Asubuhi ya leo ni kwamba uwanja mdogo wa ndege wa Minembwe huko mkoani Kivu ya Kusini tarafani Fizi huko hatarini ya kushambuliwa na kutekwa na M23 inayoungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF. Kulikoni? Naamini wengi watajipa maswali. M23 tayari inapatikana mkoani Kivu ya Kusini na kuomba waandamane nami tangu mwanzo hadi mwisho. Hivi tutaweza kufanya mahojiano na naibu kiongozi pia msemaji wa muungano wa CPLC, FABB, CPDC, FDCC, APC. Huyo atatujuza zaidi kuhusiana na kitangazo chao walichokisambaza hapa na pale kuhusu hali ya wasiwasi ya kushambuliwa kwa uwanja ndege wa Minembwe, na wale ambao wanapanga njama ya kushambuliwa si wengine bali ni wapiganaji wa M23 wanaoshirikiana na jeshi la Rwanda RDF na AFC na AFC yake Corneille Nangaa. Na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Msekedide ninaye kuomba wewe ambaye ndiye mara yake ya kwanza kutufata, hata ikiwa ulikuwa bado kusubscribe, yaani kujiabone, tafadhali fanya hivyo, ujiabone. Usikose vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Hiyo itatupa nguvu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunaungana na Bwana Alexis Baseme Abeli Jean, naibu kiongozi pia msemaji wa muungano wa CPLC, FABB na wengine, ambaye mwenyewe labda ataweza kutufungulia majina yote hayo kwa kirefu. Nasema asante na ujitambulishe kwetu. Hii ni Kuna Nini News, karibu.
Kwa majina naitika Alexis Baseme Abeli Jean. Mimi ni vice president wa mouvement ya CPLC bar FABB. Kwa kirefu inaitwa Congrès des Patriotes pour la Liberté des Congolais par Force d'autodéfense Biloze Bishambuke, na pia ni secrétaire rapporteur wa coalition Chapa Adui wa Congo yenye inaongozwa na majenerali watatu Delphin Kalembe Dingo Manzito, Justin Kalambi Dika Kobanya na General Medi sehemu za pale Lulenge.
Asante. Tungependa uangazie wapendelevu, wasikilizaji, watazamaji wa Kuna Nini News, nini kinachoendelea kwenye milima mirefu na midogo ya mkoa wa Kivu ya Kusini katika maeneo ya tarafa la Fizi na Mwenga kama vile tarafa la Uvira, na kwa nini muna wasiwasi mkubwa wa Minembwe ifanywe kuwa Bunagana ya pili?
Ile yote ilisababishwa na hali ya usalama mdogo ambao uko unaonekana katika milima mirefu ya tarafa la Fizi na Mwenga pamoja na Uvira. Na baada ya duru zetu za ndani kufanya uchunguzi, ilionekana wazi kwamba uwanja wa ndege pale Minembwe uko hatarini kufuatana na namna jinsi ya adui Michel Rukunda Makanika anaendelea kuongeza vikosi vyake na kukaribia zaidi uwanja wa ndege.
Unaposema hivyo, yaani nyinyi ni vikundi au makundi ambayo ni hasimu kwa Michel Rukunda Makanika, si ndio?
Ukweli ni kwamba sisi ni wazalendo na tumejitoa kupigania nchi, kudefendre mipaka ya nchi dhidi ya wanyang'anyi ambao ni Watusi na chama cha M23 ambacho kinasimamiwa sasa huku kwetu Kusidi Kivu na Bwana Michel Rukundo Makanika. Na yapata sasa miaka 7 vijana hao ambao nimetaja wako porini wakifanya jitihada zote ili waweze kuzuia adui kutokufikia kwa malengo ya kubalkanize nchi yetu ya Kongo. Ndio maana tuliona lazima tualerte wazalendo wengine pamoja na wakongomani wabaki imara, huku wakijua kwamba adui anaendelea kuongeza kasi na kumultiplier maformule ili aweze kuaboutir ku piste de solution na objectif yake.
Lakini hata hivyo, licha ya kwamba umeongea nyinyi makundi yenu ni makundi ya wazalendo, na hivi sasa muna miaka 7 mkiwa porini kupiganisha adui ambao ni mvamizi. Lakini habari nyingi zinazosambazwa kwenye mitandao yaripotiwa kwamba umemtaja Bwana Ngoma Mzito na wengine. Mbona nyinyi Biloze Bishambuke mnashotwa kidole kwamba mnachapa kazi pamoja na watu wa Red Tabara ambao ni waasi wa serikali ya Burundi wanaopatikana kwenye ardhi ya Kongo Kinshasa?
Bo, hiyo ni niseme kwamba ni uongo mtupu, na unajua mti wenye kuwa na matunda lazima upigwe mawe. Na kwenye siasa kumchafua mtu ili uweze kufikia labda kile ambacho nakusudia ni jambo la kawaida. Lakini acha niseme kwamba Biloze Bishambuke ambaye naongozwa na General Ngoma Nzito tupo imara na msimamo wetu ni kutetea nchi. Hatuwezi tukacollaborer na adui wa nchi. Nasema kwamba yapata miaka 7, na miaka 7 kama tungelikuwa labda tuna malengo ya kusema no nchi igabuliwe, nadhani vijana wasingelijisacrifier kupigwa na mvula, kulala njala, kupigana bila msaada yoyote, isipokuwa kujitegemea. Ndo maana hizo habari sisi tunazichukulia kwamba ni uongo na tunaacha watu waseme, na yule ambaye ana ushahidi anaweza akabrandiri, lakini sisi tunasema kwamba hatujui na hatushirikiani na Red Tabara. Na hawa majenerali wote watatu ambao nimetaja ni wazalendo ambao shabaha yao ni kugombana tu na adui wa nchi. Adui wa nchi tunaye kwa sasa, nimetaja Michel Rukundo Makanika, acha nikwambie pia Red Tabara na wengine ambao bado hawajajulikana, lakini nao pia ni maadui wa nchi.
Labda ningependa kujua kutoka kwako, mune miaka 7 tangu muko porini. Miaka 7 hiyo ilikuwa ya kujipanga au miaka 7 hiyo ilikuwa ya mapambano ila mkashindwa kufikia malengo?
Miaka 7 tuko tunapambana na adui, sio miaka ya kujipanga. Wakati adui alionekana tu kwenye mlima ambaye alikuwa na kusudi la kusema balkanize nchi, ilibidi tunyanyuke wa mpanga, wa mkuki, wa silaha, tukaanza mapambano na adui. Miaka 7 si kwamba tulikuwa tunajipanga, lakini ni miaka 7 ya vita.
Na ikiwa ni miaka 7 ya vita, vimefikia wapi? Je, mumefanyikiwa au mpo mahali ambapo mulianzia na ndipo mahali mulipo hadi sasa? Mulifikia malengo?
Kwa hiyo miaka 7 siwezi shindwa kukuambia kwamba sisi tumefanyikiwa. Ni kweli tumefanyikiwa presque 60%, 70%, sababu tulibare objectif ya adui. Shabaha ya adui alikuwa analenga kukamata est ya Republique en general na kubalkanize nchi mara moja. Lakini kwa ile miaka 7 tumefanya vita ili asiweze kutimiza makusudi yake. Ndio maana sisi tunaona upande wetu tumefanyikisha kuzuia mbinu za adui, sio kwamba tumeshindwa, no, tumefanyikisha hiyo kabisa, ni wazi.
Kwenye kitangazo chenu mmetoa mwito kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na idara za ujasusi kama vile makabila yote ya Uvira, Fizi na Mwenga, mukiyataja kwa majina Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, Bavira, Warega, Washi na makundi mengine kwa ajili ya kupiganisha ile wanayoita Empire Hima. Aha, inamaanisha nini? Tupe mwangaza.
Unajua tunaposema Empire Hima tuko tunasema utawala ambao Watutsi wanajiandaa kufanya ili waweze kumiliki eneo ambazo bado hawajaanza kumiliki. Na strategy zote ziko zinafanyika, sisi tuko tunazijua, lakini kuna masuala mengine ambayo lazima tuprevenire watu. Kuprevenir donc ni kumwambia mtu akae angalisho, ili kile kitu kitakapoanza kusikika awe tayari ameshaambiwa. Na kinachofanya tusikie hivyo na tuseme yale ambayo yanaandaliwa kufanyika, tunachukua mifano ambayo leo iko inapita Nord Kivu, Beni, Ituri, et actuellement sasa wameshajiandaa ndani ya Sud Kivu. Na shabaha yao ni kusema pale kokote ambapo wanashika na wanaweka serikali yao na wanaanza kufanya kazi tofauti na mipango ya government, na ile ndo Empire Hima ambayo iko inaandaliwa, yaani ifukuze utawala ulioko kwa sasa na waweze kuweka utawala ambao wao watafanya kile ambacho wanakitaka kwa maeneo yasiyokuwa ya kwao. Sijui kama umenielewa ndugu mtangazaji.
Ninakufuata kwa makini. Halo?
Yani ile alo ni ile ndo
Halo, mimi nakufuata.
tuliweza kuambia watu kwamba wakae huku wakikaa angalisho, sababu adui ambaye yuko anajiandaa kutangaza kile ambacho yeye amepanga, ni projet yake ya muda mrefu. Ameshakuwa hima, ameshakuwa wima na tayari alishapanua sehemu mbalimbali mu maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu.
Labda ningependa kujua kutoka kwako, muliongea hivyo hivyo kwamba tayari M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda wapo tayari mkoani Kivu ya Kusini na wanataka kuifanya Minembwe kuwa Bunagana ya pili. Inamaanisha nini?
Acha nikupe tu mfano wa haraka. Minembwe ni yapata sasa miaka 3 au za 4 tangu Minembwe iko, ripoti ya Minembwe haifiki ku territoire ya Fizi, na Minembwe inapatikana tarafani Fizi, haiendi ku province ya Sud Kivu, et je ne sais pas si kama inaendaka ku niveau national. Alors, na wakati kuko nafasi kwenye banajia kampare, par exemple Bunagana, wakati Bunagana ilikamatwa na pale pale walianza kuweka serikali yao ambayo haidépendre na gouvernement yetu ya Kongo. Ndio maana tuliprévoir watu kuambia kwamba Bunagana ya pili ambayo inaandaliwa Sud Kivu ni Minembwe, kwa sababu ile sura imeshaanza kuonekana. Ha? Tulikuwa tunazungumza hapa karibia na mheshimiwa administrateur wa tarafa la Fizi kumuuliza, je, ripoti ya Minembwe inakuwaka inafika hapa ku territoire na wewe ndo patron wa tarafa? Lakini jibu lake lilikuwa kwamba hapana. Sasa tujiulize kama kuna sehemu ambayo wale watu wanaishi na ripoti zao hazifiki kwenye government, yaani wameisha taka kugeuza pale iwe Bunagana ya pili. Ndio maana unaona tulizungumza kwamba Minembwe itakaposhikwa ni pale ambapo wanaandaa kufanya Bunagana ya pili na kutangaza serikali yao ambayo itakuwa tofauti na government yetu ya Kongo, ambayo itakuwa na mipango yake isiyokuwa sawasawa na hii ambayo gouvernement yetu iko nayo.
Unaposema hivyo, yaani ni kusema kwamba mpango mliokuwa nao ninyi uliweza kufeli. Mulichukua silaha na kwenda misituni kwa ajili ya kupiganisha adui, haswa uvamizi unaofanywa. Labda kwa njia moja nizungumzie hao wakina Makanika na watu wao ambao wanataka wadhibiti maeneo na kuifanya nchi nyingine. Sasa kwa muda wa miaka 7 mko porini mkipambana, kufika leo Unasema wewe mna mafanikio apata 60%, lakini kwa leo unazungumzia miaka 3, ripoti yao haiendi moja kwa moja Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wala Bukavu ambayo ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, aidha tarafa yani Fizi, maskani ya tarafa la Fizi. Huoni kwamba mpango mliokuwa nao au malengo amukuyafikia, kwa kuwa kila ambacho mlipiganisha kuna alama ya kuonyesha tayari wamejitawala?
Unajua kwamba kazi ya kukomboa nchi ama kuzibia adui kutoka katika mikono ya adui, nchi kutoka katika mikono ya adui, si projet ya kuanza leo na kumaliza kesho, sababu wao wamejiandaa yapata miaka, wako wanafikiria namna gani tunaweza kunyang'anya maeneo ya wananchi wa demokrasia ya Kongo. Sasa sisi tukakuwa brusque, na wakati unakuwa brusque na vita ni lazima itakuchukua gharama na wakati mrefu ili uweze kuwafinir une seule fois pour toutes na ule adui. Kusema kwamba sisi hatukufikia malengo, no, nimesema kwamba tumejitahidi asilimia 90 tumejitahidi. Sasa kinachosalia ni nini? Ni sisi pamoja na government ya Kongo kusimama kama vile wazalendo, sasa vile kisi wenzetu ya Nord Kivu wako wanafanya, ili tuweze kucombattre une seule fois pour toutes ule adui na zile eneo zote ambazo yeye yuko anamiliki, serikali ianze kuzimiliki. Acha nikupatie mfano mwingine. Unajua kama kuko maeneo meme yenye sisi wazalendo tuko, mfano wazalendo wa CNPSC washefu kutimia wanafika pale na wanapata maredevance zao. Bishambuke memema Kakobanya naye vile vile, lakini maeneo ambazo Makanika anakaa na hii niko nakwambia ni kweli, hakuna shefu mwenye anaendaka kule aende réclamer droit zake ambazo zinahusika kufuatana na sheria yetu ya nchi. Donc cela veut dire wao wakichukua nafasi na wanasema ile inakuwa ni eneo yao. Sasa ndio maana uliona tuliprévoir Bunagana ya pili ambayo watachukua ile kufanya mambo pale tofauti na government yetu ya Kongo, na watu ambao wanaziwia ni jeshi la CNPSC, ni jeshi la FABB, ni jeshi la FDCC na jeshi la CPDC. Ndio maana mpaka sasa hawajafikia ile objectif.
Labda nikuulize kuhusiana na hiyo ambayo imetoka kuyataja kuhusu ushirikiano wa wazalendo na serikali, jeshi la serikali, kama umeleta mfano wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Je, nyinyi maeneo mulioko mkoani Kivu ya Kusini, na ombi unalolitoa kuhusu serikali kuwaunga mkono au nyinyi kuwaunga mkono au kushirikiana, hampati msaada wowote kutoka kwa serikali ili iweze kuwapa nguvu ya kupambana vilivyo na adui?
Ushirikiano wetu kwa sasa na government tuko sawa, tuko sawa, haina tatizo. Lakini kuhusu swala la kuungwa mkono, labda kutoa vifaa, tunachunga programu ya RAD, tunachunga programu ya RAD itakapomaliza installation zake Sud Kivu, nadhani tutaanza kupata sapoti, lakini mpaka sasa tungali tunafanya vita ambaye ni donc vita ya kujitegemea ha? Ni sisi pamoja na nguvu tulizo nazo ndo tunajaribu kuanza huku tukisubiri mipango ya government, lakini collaboration iko tayari, sababu tunafika ku FARDC hakuna tatizo, FARDC nafika maeneo yenye shie tuko hakuna tatizo.
Labda kwa kumalizia, nilisikia uliongelea kuhusu makundi mengine ya wazalendo, nilikasikia ukaongelea kuhusu CNPSC na wengine. Je, makundi hayo yote unayoyataja kwa upekee, nikizungumzia CNPSC inayoongozwa na William Amuri Yakutumba, muna uhusiano mzuri, muna wasiliana kwa hali ya kazi na nyote mnachapa kazi pamoja?
Kwa upande wa haya makundi matatu ambayo natoka kusema, kiukweli sisi na CNPSC hatuna tatizo, hatuna tatizo, na kama anaweza kutaka labda kitu fulani kutoka kwetu au sisi tukitaka kitu fulani kutoka kwake, hakuna tatizo yoyote. Tunatumika kwa sababu objectif yetu sisi ni moja, kupambana tu na adui wa nchi.
Yaani adui wa CNPSC ndo adui wa Bishambuke, ndo adui wa FDCC, ndo adui wa CPDC.
Na kiukweli unafahamu kwamba wahenga husema umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Huo ujumbe wa kauli ya wahenga unaifahamu?
Ndiyo
Na je,
hiyo kabisa, hiyo kabisa ni tunajua pasipo umoja hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Siku zilizopita usoni ndo kulikuwa kavurugo kadogo, lakini tulikaa chini na tukabifanyia kazi pamoja na delegation iliyokuwa inatoka Kinshasa na Ministre Honoraire Justin Bitakwira, tukakubaliana kwamba lazima tutumike kwa pamoja, sababu adui wetu ni umoja na bado tunaendelea kupambana naye kwa pamoja.
Lakini kuna fununu zinazovuma huku na kule, haswa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamoja kuwa na hamu ya uchu wa madaraka inapelekea nyinyi wamoja kutokutaka kuongozwa na huyu mwingine asitaki kuongozwa na huyu, na licha ya kwamba kuna mtu ambaye aliwekwa labda kuwaweka pamoja, kwa kuwa hakuna kundi hata ndani ya shule lazima kuwe mtu atakayesimamia, ijapo nyinyi wote mnaweza mkawe ni viongozi, lakini bila mtu mmoja wa kuongoza, kila mtu akienda njia yake haitawafikisha maeneo ambako mnatakia. Hiyo ikaacha watu wengi muna hali ya kutofautiana. Yaani tuseme kufikia sasa hakuna tofauti zozote, mmekuwa wamoja, mnaongea, mnashirikiana, mnachapa kazi pamoja ili mufikie malengo yenu ambayo ni kupiganisha adui. Mnayemtaja mmoja tu ni kama vile Bwana Michel Rukundu Makanika na washirika wao.
Ndiyo. Kuhusu uchu wa madaraka, ile ilianza hata mbinguni. Ilianza hata mbinguni. Shetani alikuwa anataka achukue nafasi ya Mungu, na sisi hatuwezi kupigania madaraka kwa sasa, kwa sababu hata kama madaraka utakuwa nayo bila kuwa na eneo za kumiliki, nadhani utakuwa kiongozi gani ambaye hauna nafasi? Bado tuna nafasi ya kugombana kwanza na adui, na mipango ya madaraka yoi tunaachia Rade. Rade ikisema leo swate medi njo anatupeleka sisi sote mkuu, serikali ni à vos ordres tu, hakuna bingine. Na ile ndo méthode ya kwanza ya mwanajeshi. Kama inasema ni Mheshimiwa William sawa, kama itasema ni Ngoma Nzito sawa, lakini sisi kwanza tunatakiwa kuwa umoja, tupambane na adui huku tukichunga serikali tuambie ni nani atakayekuwa msimamizi wetu sote kama vile wazalendo.
Tukimalizia ni kwamba kufikia sasa tangu kikao chenu kilichofanyika mjini Baraka pale tarafani Fizi, kufikia sasa hakujashimikwa mkuu rasmi anayesimamia vikundi vyote vya wazalendo tarafani Fizi au kwenye milima ya Fizi na Mwenga na Uvira.
Ni hapo ndo kuko confusion kidogo, ndugu journaliste. Wakati tulikuwa Baraka, makundi yote yaliitwa kutoka Uvira, Mwenga na Fizi ya wazalendo, hayakukuwa yanaenda kuwekewa nani atakuwa kiongozi. Walikuwa wanatafuta kwanza kuwaweka pamoja dhidi ya mizozo ambayo ilikuwa kati yao wao kwa wao, na pale tulisigner protocole d'engagement ya cessez-le-feu entre les groupes armés locaux. Swala sasa la kusema nani atakayekuwa kiongozi badala ya sisi sote kuwa mtu mmoja, ilibaki ni kazi ya RAD kuja sasa kuinstaller officiellement coordinateur provincial na baweke ma sous coordination na baweke ma coordination territoriale. Yaani mpaka sasa watu wako na confusion que labda ile kikao ya Baraka ilikuwa naenda kushimika mtu fulani. Hapana, walitafuta kwanza kuweka watu pamoja ili watakapokuwa pamoja, kati ya ile umoja ya yale makundi ndo kutoke nani atakayekuwa sasa kiongozi. Na ile nasema inabaki ni kazi ya government. Donc haiko tena kungambo ya sisi kama Bishambuke, haiko muuwezo ya CNPSC, haiko muuwezo ya FDCC, haiko muuwezo ya Makanaki na magroupe zingine zenye kuwa mwa hii territoire tatu. Inabakia sasa ni Rade mwenyewe Ndo ataangalia kati ya wale watoto wake ni nani atakayekuwa msimamizi wa wengine. Sijui kama unanielewa pale, bwana journalist.
Bila shaka.
Ni hiyo ndo ninaweza kukupatia kama vile mwangaza kulingana na hilo swala. Vraiment ile ni confusion yenye tulikuta inademeurer mubatu, lakini sisi ambao tulikuwa mwa ile kikao na kuona jinsi ile maprotocole d'accord iko inafanyika, ilikuwa ni protocole d'accord ya cessez-le-feu entre les groupes armés locaux, kwa sababu uko magroupe ilikuwa anaanza kushotana shotana vidole kulingana na swali yako ya kule nyuma uliuliza, mbona inasemekana kuwa ninyi mnatumika na Red Tabara? Alors wale watu walikuwa wanaanza korogana, huyu anasemea huyu hivi, huyu anasemea huyu hivi, huyu anasemea huyu hivi. Alors ikabidi kwanza wote wawekwe pamoja, bule maneno maneno buishe na tusubiri mipango ya government.
Asante sana. Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako.
Na mimi pia nakushukuru ndugu mtangazaji. Naweza tu kusema kwa mwisho kwamba Wakongomani wote bado tuna vita na hatujakuwa na nafasi ya kugombana sisi kwa sisi. Tous les antécédents intérieurs tuziweke kwanza pembeni, tupambane kwanza na adui pamoja na government yetu. Baada ya kumalizana na adui, tutakuya sasa kugombana nani atakula mkate na vingine, ile inakuwa ni vya ndani, watoto wa baba moja, nyumba moja, washika sheria moja. Lakini kwa sasa twende tu droit à l'objectif, sababu adui yuko mlangoni na ni kweli anajipanga kwa kiwango kikubwa tena na nguvu za ajabu. Asante.
No, ni kupitia maelezo yake Bwana Alexis Baseme Abeli Jean ambaye ni naibu kiongozi pia msemaji wa muungano wa CPLC Fabibe, kama alivyoongea mwenyewe. Sina cha ziada. Kile ambacho nitakuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji, usiondoke kabla huja subscribe. Usikose vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Basi nasema asante sana kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ninakutakia kila laheri hadi pale tutakapokutana tena hewani. Nasema asante.